Oye Grannies! Mnasikiaje? Mnasikia poa? Wacha niseme hivi. Siku ya leo ni siku ya furaha kwetu. Kwanza kabisa wacha nishukuru wale wote wamehusika siku ya leo kwa sababu ya hii tournament ya Grannies. And I must say that we have really enjoyed ourselves. But I have to say this to the organizers. You just don't know what you are doing to the health of the people of this country. You are fixing our health. All the ladies who are playing here, for those of you who are not here, the ladies who are here are 50 plus. They are our mothers. There is even a 72-year-old Shosho who is here playing. There is also a 62-year-old Shosho who is playing football. If you come and see them, they are all healthy. What is this addressing? This is addressing our health. They are no longer taking pills for blood pressure. They are no longer taking anti-diabetes pills. And therefore, through this initiative of Grannies Football, we are already fixing our health, and health is wealth. So, Madam President, in a special, very special way, I want to congratulate you with your team. But we are also calling upon sponsors, kwa sababu hawa ni wamama wetu na ni wamama wakongwe. Tunataka kuomba kila mtu mwenye ako na uwezo akuje asaidie wamama to kick for health. They don't have any funding. They are being taken care of by well-wishers, the officers that from their wards, elected leaders, anybody who cares to take care of her mother or his mother, please reach out to the Grannies Football Federation so that we can assist this team and then we can go far. Now, today was the Central Rift Tournament. They are preparing for the national tournament, which will also be coming here, Nakuru County, as they celebrate their first year anniversary. We will support you. We will be here, and we will be here to shout for health and to see you that you go through what you are doing. Wow. Now, I'm still seeking for finances for this team. Mimi naomba msaada yeyote kutoka kila mahali. The president is here, the secretary general is here, the whole team is here. These are our grannies kicking for health. Yes. Let us give them an extra day. If she was 75, let her go to 78. Yes. If she's supposed to die at 80, let her go to 90. Yes. So that we kick for health. Yes. I also want to thank you as Nakuru County Government for choosing us. Yeah. In fact, when you came in, the field was full with our small children. So Nakuru County is becoming a hub for sports. Let it be football, everything is coming to Nakuru County. Yes. So we are hoping that even in future, you will consider Nakuru County as your choice of venue to hold your matches. Yes. Now, wamama zetu wakirudi nyumbani, tunawatakia mema. And I pray that God keeps them, but I want to say that we need to start looking outside the box. To all the leaders listening to me, our mothers require support. And if you want to enjoy football, football made in Kenya, please come to Nakuru County and support the Grannies Kicking for Health. Thank you very much.
Haya, asanti sana. Kwanza nachukua nafasi hii kushukuru kaunti yetu ya Nakuru County kwa vile imeweza kuandaa mahali ambapo wachezaji hawa ambao ni grannies wanaweza kuja na pia kuwa pamoja na kuweza kusocialize na wale wengine. So tunaambia Madam Waziri, kwa governor, tunashukuru hiyo sana. Pia president kwa kukuja na hii initiative ambayo inaleta grannies pamoja na pia wanafanya Kick for Health ambayo inatupilia magonjwa mbali, inatupilia madawa mbali. Sisi tunashukuru kwa hii initiative na tutajaribu as much as possible kama kaunti ya Nakuru tuendelee, because it is a county of unlimited opportunity, tuendelee kupatiana opportunity kupitia spoti, kupitia njia zote zile tutaweza, na tumeona pia wetu wa hapa wanaweza fanya kama vile wa Marakwet wanafanya na wanaweza kurepresent Kenya at large ng'ambo. So pia tunajua zile timu ambazo zinafuata ni hii ya kutoka Nakuru na zile zingine. So tutaendelea kuwasupport kama viongozi kuhakikisha kwa zile budget zote ambazo tunapata at ward level na at county level, tumejaribu kuconsider mambo ya spoti kwa sababu Kulingana na employment opportunities ambazo ziko katika taifa letu la Kenya, tunakuta ziko so squeezed. Tukiweza kuexpand hii mambo ya spoti, ndio utakuta ule msichana akianzia mahali pale chini, kwa sababu wamekuwa motivated na hawa grandees na wale wengine, tunaweza ku unlock zile opportunity ambazo zitasaidia watu wetu ili kuweza kujiendeleza. Young mothers pia tumeona wameweza kuparticipate mahali hapa. Tunashukuru wale wameshinda, lakini sisi wote ni washindi kwa siku ya leo, na tuna encourage tuendelee vivyo hivyo mpaka mahali ambapo tutaweza kuhakikisha watu wetu wameweza kutambulika. Na tukiangalia at large pia at international level, tunaona pia Man City iko na ya gent na iko na ingine ya ladies. Kwa hivyo pia watu wetu wanaweza fika mahali pale. Ni ile kuendelea kuwa na hiyo motisha, kuendelea kuji-encourage, kuendelea kufanya mazoezi, kuweka Mungu mbele, na mimi niko na imani mahali ambapo tumekuwa tukiomba tutafika, tutaweza kufika kama Kenya ama kama Nakuru County. Pia tunaomba wahisani kwa sababu ni gharama pia wale akina Grandees kutoka mahali ambapo wanatoka kwenda mahali ambapo michezo iko. Tunaomba kama kuna wahisani wale pia wanapenda Grandees wetu, wanapenda spoti, wajitokeze na wahakikishe tumeweza kushikania ndio tuweze kusaidia hawa watu wetu, na tuko na imani mambo itaendelea kuwa sawa. Na pia sisi tunajua kwamba tukiendelea kushikania kwa njia hiyo hiyo, pia the next Cristiano Ronaldos wanatoka hapa Nakuru, na wanatoka pia hii nchi yetu, hapa nchi yetu ya Kenya. Pia the next Messi, si ni kweli? Na watatoka tu hapa, both gents na both ladies, si ndio? Gents na ladies. So yetu ni kusema tu, Grandees, you feel encouraged. We are here to support you as leaders, na tutahakikisha mahali malengo yenu na ndoto zenyu ziko tumeweza kuwafikia mahali pale. So thank you so much. This is a county of unlimited opportunity. Kwa hivyo spoti ita unlock some opportunities ambazo zitasaidia watu wetu. Nashukuru sana.
Mimi naitwa Daktari Elizabeth Keitany Shujaa. Mimi ni founder na president wa Kenya Grannies Football Federation. This is a national sports federation which we started in 2025, 7th of March. And the reason why we started this federation is to support the elderly do physical exercise. Na leo tuko hapa Nakuru County tukiwa na tournament yetu ya Central Rift, na Central Rift ni kaunti tatu: kaunti ya Narok, kaunti ya Nakuru na kaunti ya Baringo. Na tunataka kusema asante sana kwa the county government of Nakuru County kwa sababu tulipofika hapa tulipata makaribisho mzuri, na nataka nishukuru magranny wote wenye wameweza kufika hapa siku ya leo na wameweza kucheza vizuri, na tunashukuru Mungu sana sababu hatuna injury yeyote. Na nataka tena nishukuru sana Madam Waziri wa Nakuru County Sports kwa sababu kwa ile vitu ametupatia kama ambulance na mahitaji yeyote yenye tulikuwa tunataka. So bado tunasema Nakuru County asante sana. Na tena kumalizia, nataka niseme ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 5 tutakuwa hapa Nakuru bado tukifanya our national tournament as we celebrate our first anniversary tangu tuanze Kenya Grannies. Na ningeomba ya kwamba all the well wishers wenye wananisikia wakati huu, kusema ukweli, hao wamama wanatoka mbali sana sana sana, hawapati nafasi, hawapati pesa ya kuweza kufika hapa. Sana sana wanaingia kwa mfuko yao wakitoa pesa wakikuja kucheza hapa Nakuru ama mahali zingine. So ningeomba wale wananisikia wakati huu, vile Madam Waziri amesema ya kwamba Kenya Grannies Football Federation hatuna pesa yoyote. Tulianza juzi na bado tunaendelea kugrow. So tungeomba ya kwamba anybody mwenye ananisikia sahi aweze kutusaidia ndio tuweze kusaidia magranny waweze kukick for health. Asante sana.
Kwa majina ninaitwa Catherine Kimaru kutoka Baringo. Tunasema ni asante kwa hii nini ya Grannies, imetusaidia sana. Hata tunaona wengine tulikuwa tumepata arthritis lakini imeweza kuisha. Wengine tulikuwa tumepata hata pressure lakini imeisha. Tunasema ni asante sana, tunataka tu tupate kusaidiwa kwa sehemu mbalimbali, hata kulipiwa transport tunapoenda sehemu mbalimbali, tulishwe hata lunch angalau tusikae na njaa, ulcer isiamke tena. Na tulikuwa tumefukuzia mbali, tulikuwa tumetatua maneno ya ulcer, lakini njaa italeta ulcer. Tunasema ni asante sana kila mtu mwenye anatusikiliza apate kutusaidia. Asanteni.
Good. Okay, my name is Frida Kiai. I'm a physiotherapist, and this initiative has really assisted our grannies. First of all, we ensure that we've registered all our grannies with SHA. That's the first thing we do when our grannies enroll to The football. We ensure that all grannies are registered with SHA. Number two, in terms of management of diseases, for example, the non-communicable diseases has really gone down. That is, diseases like pressure, diseases like arthritis and diabetes, even mental health, it has gone down. And it has reduced the cost of treatment in our hospitals. Lastly, I want to thank Nakuru County so much, particularly the CEC Sports, because she has welcomed us in this county and we have felt at home. That's the reason why we are even coming back for the national tournaments, because we were given a very warm reception through Madam wetu wa CEC. Thank you so much, Nakuru County.